We ndirĩ na thuti ya indo cia gũkũ thĩ ĩno. Niĩ ndĩ gĩtonga kũna, ndĩna igai rĩa muoyo. Kaba ndigane na arata, ngũrũmagĩrĩre we. Ndũgĩũke Mwathani, ndũgĩũke, ndũgĩũke Mwathani, ndũgĩũke, ndũgĩũke Mwathani, ndũgĩũke. Ngoro yakwa ĩkene, nĩngwenda kũrathimwo nĩwe, nĩngwenda kũrathimwo nĩwe, nĩngwenda kũrathimwo nĩwe. Ngoro yakwa ĩkene, nĩngwenda ndwaranage nawe, nĩngwenda ndwaranage nawe, nĩngwenda ndwaranage nawe. Ngoro yakwa ĩkene, ndũgĩũke Mwathani, ndũgĩũke, ndũgĩũke Mwathani, ndũgĩũke, ndũgĩũke Mwathani, ndũgĩũke. Ngoro yakwa ĩkene, nĩngwenda hinya wa Roho, nĩngwenda hinya wa Roho, nĩngwenda hinya wa Roho. Ngoro yakwa ĩkene, ndũgĩũke Mwathani, ndũgĩũke, ndũgĩũke Mwathani, ndũgĩũke, ndũgĩũke Mwathani, ndũgĩũke. Ngoro yakwa ĩkene, Ngai warĩa me mũigua tha, ndũgatũtige. Watongoririe Musa na gĩtugĩ kĩa mwaki rĩrĩa oimaga Misiri, nyũmba ya ũkombo. Na tondũ ũrĩ mũnene na ningĩ ũrĩ mũigua tha, ndũgatũtige. Tũtongorie Mwathani, nĩguo tũgakorwo ho hamwe na Iburahĩmu ibuku-inĩ rĩa muoyo. Na tondũ ũrĩ mũnene na ningĩ ũrĩ mũigua tha, ndũgatũtige. Tũhe thayũ Mwathani,
Siku zimepita, shika ni majuma matatu sijakuwa hapa kwa sababu baada ya ziara yangu ya Injili huko Tanzania tukakuwa mahali panaitwa Bugago, mahali panaitwa Karagwe, mahali panaitwa Mabira, tukaenda mahali panaitwa Bukoba. Tulitoka huko tukaenda tena, hiyo ni wiki moja na nusu. Kwa hivyo ilikuwa kazi ya huduma kila siku, karibu kila siku. Tukaenda Bujumbura, Burundi, na tukarudi. Na mimi nikakuwa niko sawa wiki ya kwanza, lakini wiki ya pili nikakuwa na dalili za malaria. Nikakunywa dawa, malaria ikajificha kwa sababu ishara za malaria zilikwisha. Ile homa, ile kuumwa ikaisha, lakini nikakuta nguvu zinaendelea kuisha mpaka wakati nilienda kwa hospitali na wakapima wakakuta hii iko malaria, na hiyo malaria imekunywa damu, kwa hivyo kuna upungufu wa damu. Ndio sababu nilikuwa najisikia sina nguvu. Lakini nashukuru Mungu na pia nashukuru wote ambao walisimama pamoja na mimi, kwa sababu niliomba watu waniombee. Sasa kama wiki mbili na nusu nimekuwa nikiona mabadiliko. Kila siku najipata nguvu zinarudi. Kwa hivyo damu inaendelea kuongezeka. Jana nikaongea na rafiki yangu mmoja daktari, na ni mtaalamu wa haya magonjwa ya maeneo haya yetu. Na akaniambia ni utakuta malaria ikiua watoto kwa wingi, kwa sababu mtoto damu yake ni kidogo, kwa hivyo inamaliza mara moja. Lakini kwa watu wazima unapata nafasi, kama haijaendelea sana, una nguvu ya kuendelea baada ya malaria kuisha. Kwa vyakula unapata damu tena imerudi. Kwa hivyo nashukuru Mungu, damu imekuwa ikirudi, sababu kila siku najikuta nafanya zaidi. Kama leo nimetembea mbali, ndio nimetembea mbali zaidi, kwa sababu wale wanajua mahali naishi. Nimeenda karibu nifike njia ya kwenda Kambogo, lakini si safari moja, ni mtu wa nduthi tuliongea, lakini nafikiri mara tu aliponiambia nakuja akapata kazi ingine. Sasa akaona afanya hiyo kazi upande wa Kandani. Sababu amerudi kunipigia simu akaniambia yuko kwangu kwa lango. Nikamwambia hapana, kuja kwa barabara. Ndio tukakuja. Na nashukuru Mungu ya kwamba hata hiyo, unajua Warumi 8:28 inatuambia katika mambo yote Mungu anafanya mema. Mimi nimepata nafasi ya kujua nguvu zangu sababu nimetembea zaidi. Nilifika hicho kilima cha Mombo nikaona hapa sitaweza. Rafiki yangu yuko hapo akanipa kiti, nikakaa tungoje mtu wa nduthi. Tukamngoja, tukamngoja, hakuja. Nikasikia hata huko kupumzika, nimepumzika, acha nipande kilima. Ilikuwa kazi kwa sababu nilikuwa saa ingine nasimama. Lakini yote natoa ushuhuda ya kwamba Mungu ni mponyaji. Katika hali zote Mungu anakuwa pamoja nasi. Hata wakati tumesongwa, kusongwa kabisa. Bwana asifiwe. Sasa tunaendelea na masomo yale tulianzisha.
Na tulikuwa sasa tumefika somo la 5. Nimepanga masomo 10 ya watu ambao walipata nafasi ya kukutana na Yesu. Walikutana naye ama walikaribiana hata wakazungumza. Yaani ni watu walipata nafasi ya ajabu. Wewe fikiri, unaongea na Mungu na hujui. Ni nafasi ya ajabu. Mimi hata ukiniuliza sasa nikiwa hapa nitoke nikutane na gavana wa Murang'a hata simjui. Nimeona picha yake lakini tutapitana tu hivyo, si ndio? Lakini na Yesu alikuwa hivyo na watu wengi wakamuona hivyo. Hata Mtume Paulo akasema, hata sisi akasema ya kwamba siku hizi sisi hatuangalii mtu kimwili, kwa sababu hata zamani Yesu Kristo tulimuona kimwili. Yaani mtu alikuja akahubiri, akakufa, akaacha wafuasi. Yaani siku hizi hatuoni mtu yeyote kimwili. Kwa hivyo hata mtoto kama huyu simuone kimwili. Ukiona yale anafanya na nini, ona Mungu ndani yake. Hata bila kungoja, hata unamuombea. Kwa sababu hiyo ndio tukiona kila kitu kimwili, utakutana na mtoto kama huyo hata umjui, na unaambia Mungu, Mungu bariki huyo mtoto, mweke salama. Bwana asifiwe.
Amen.
Siku ya leo tunaangalia somo la 5, tunaangalia mitume 9, kwa sababu tayari tumesoma mambo ya mitume watatu. Tumesoma habari za mtume mmoja anaitwa Petro. Tumesoma habari ya mtume mwingine wawili wanaitwa Yakobo na Yohana. Kwa sababu katika Biblia utakuta ya mahali labda Yohana ametajwa, lakini karibu kila mahali utakuta akitajwa wawili, kwa sababu nafikiri walipendana sana, si walikuwa ndugu. Hata kwa Yesu wakakuwa karibu. Si unasikia kuna wengine ndugu ambaye aliitwa Andrea na nani na Petro, lakini usikie Andrea na Petro, unasikia Petro peke yake. Kwa nini? Lakini siku ya leo tutaangalia hao mitume 9. Mitume 9 nikiwataja kwa majina ni Andrea, samahani, ni Andrea, Filipo, Bartholomeo, Nathanieli, aliitwa Bartholomeo Nathanieli, Mathayo ama Lawi, Tomaso, Yakobo wa Alfayo, ili kumtenganisha ama kumtofautishana na yule Yakobo wa ndugu yake Yohana, Yuda Thadayo. Kulikuwa Yuda moja aliitwa Yuda Thadayo, na alafu kuna mmoja aliitwa Simoni Mkanani na Yuda Iskariote. Yuda walikuwa wawili, ndio unaona wanapewa pia hao wanafanywa tofauti. Yakobo, unasikia kulikuwa Yakobo yule ndugu yake, kulikuwa Yakobo ndugu yake Yohana. Ndio sasa unasikia kuna Yakobo wa Alfayo ama Yakobo Alfayo. Kwa hivyo mnajua tofauti. Ndio, na nikisoma hapo kuna mmoja alinishangaza, aliitwa Simoni Mkanani. Wakanani walikuwa Mungu amesema wafanywe nini? Wasukumwe, si ndio?
Akaambiwa nchi ya Wakanani itapewa Waisraeli. Sasa hapa tunakutana na Mkanani na yuko katika Israeli. Kusema nini? Mungu habagui. Mungu anaangalia moyo wa mtu, na moyo wa mtu ukimpendeza, haijalishi umetoka wapi. Kwa hivyo huyu tunamuona Simoni Mkanani, ina maana asili yake ni Kanani, yaani ni wale watu walikuwa wanaitwa mataifa, lakini hapa si mataifa, ni mwanafunzi wa Yesu, na umataifa wake hauonekani. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Mungu tukienda kwake anatupokea vile tuko, kule tulitoka, yale tulipitia hayajalishi, anatuchukua upya na anafuatana nasi kwa njia ya upya. Bwana asifiwe. Kwa hivyo sasa kuna mambo ningetaka tuangalie, ni mambo kadhaa, na nitaenda kwa haraka kwa sababu ukiangalia leo, kawaida somo letu linakuwa kurasa 2, leo ni 4. Kwa hivyo tutaenda kwa haraka vile tunaweza, lakini sasa wewe una kazi yako baadaye kuangalia hayo maandiko na kuelewa. Bwana asifiwe. Sasa jambo la kwanza ambalo tunaangalia ni wito. Hawa waliitwa aje? Na katika wito kuna hiyo Mathayo 4:18-22, Marko 1:16-20, Luka 4:5, 7:11, 27, 28, Yohana 1:43, 40 mpaka 55. Tutakutana na hayo mambo mbeleni, hapo tunaelekea. Kwa hiyo tutaachana nayo. Ni kusema tu ya kwamba Andrea alikuwa mwanafunzi wa Yohana Mbatizaji. Sasa siku moja akiwa ni mwanafunzi wake, kwa hivyo akiwa na Yohana Mbatizaji, Yesu Kristo akapita. Na alipita na hakuongea, tuambiwa kiliongea na Yohana Mbatizaji. Mahali Yohana Mbatizaji alikuwa akihubiri ama akibatiza, Yesu Kristo akatokea na akapita. Katika kupita kwake, Yohana akapaza sauti akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu aondoaye dhambi za ulimwengu. Si ni Andrea wako na Yohana. Yohana tunaambiwa ati Andrea alikuwa hapo. Huyo Andrea na kaka yake ni Petro. Petro hakuwa hapo. Ati aliposikia hivyo mara moja akamfuata. Hapa tunasoma ya kwamba Yesu aliwaita na wakamfuata. Samahani, sio hapo ambapo alitajwa mwana kondoo wa Mungu. Alafu tunaambiwa ya kwamba Yesu alitaka kwenda Bethania, Galilaya, akakutana na Filipo. Si Yesu anaenda? Si watu wakikutana, si ni watu wanaenda njia tofauti? Yesu akamwambia Filipo, nifuate. Filipo akamfuata. Alafu tunamwambia Filipo naye si amemfuata Yesu, akakutana na mtu anaitwa Nathanieli. Akamwambia, tumempata yule. Nathanieli akamuuliza, hai, nani huyo? Unasema mmempata Masihi ametoka Nazareti. Kitu gani kizuri kinaweza kikatoka Nazareti? Akaambiwa, wewe njoo uone. Na huyu akakutana na Yesu. Yesu akamwambia, Kwa kuamkua akamwambia, wewe Mwisraeli mkamilifu ambaye ndani yako hakuna hila. Ukiambiwa hivyo, sasa tuseme mnatembea hivi, mtu akwambie, hey, habari mwokovu mcha Mungu, si utashangaa kama wewe ni mwokovu na ni mcha Mungu. Mtu mnakutana mara ya kwanza na anajua vile huko. Amuza, unanijuaje? Kamwambia hata kabla huyu akuite, ulipokuwa kwenye mti nilikuona. Hata akaambiwa ni mti aina gani, si mti tu, ulipokuwa chini ya mtini nilikuona. Huyu akaona hapana, hii imezidi. Mara moja akamtangaza mwana wa Mungu na akasema kweli wewe ni mfalme wa Israeli. Akaambiwa ngoja utaona. Tunaambiwa siku ingine Yesu Kristo naye anatembea, akaona bwana moja yuko katika afisi ya ushuru ama forodha, mahali wanatoza ushuru. Si unajua mahali popote pana biashara inaendelea, watu wanalipa ushuru. Hapo wanatega samaki, si lazima walipe ushuru kabla waende kuuza. Sasa tunaambiwa alienda hapo akamwona huyo mtu aliitwa Lawi ama Mathayo, kaambia nifuate. Ulikuwa mwito wa ajabu. Wewe fikiri kaa kuna mahali unafanya kazi, umeajiriwa, mtu aje kuambie njoo nifuate. Natumaini alikuwa amesikia habari za Yesu, nafikiri hivyo. Lakini Yesu alipokuja akamwambia nifuate, tunaambiwa aliwacha vyote akamfuata, na tunaambiwa hata akamfanyia sherehe kubwa. Sasa ni hao, lakini hao wengine Tomaso, Yakobo Alfayo, Yuda Tadayo, Simoni Mkanani na Yuda Iskariote, hatuambii vile walikutana na Yesu, alikuta, haijaandikwa katika Injili wati aliwapata wakifanya nini. Wengine walikuwa wavuvi, Petro, Yohana, hakuna wengi walikuwa wavuvi. Lakini na sijui kwa nini, lakini labda ni kwa sababu ya kazi yao, vile wanavua samaki, akawaambia na mimi sasa nitawafanya muwe wavuvi wa watu. Sasa ikakuwa hivyo. Je, hapo kwa hao wengine hatujui vile walikutana na Yesu, lakini walikutana na ndio wakamfuata, na kulikuwa mazungumzo, wakamfuata. Somo ambalo tunalo hapo ni ya kwamba, ama funzo, ni mwaliko wa wazi. Yesu Kristo anakuja na kuambia, nakutaka nifuate, na kuhitaji kwa kazi nifuate, alafu wewe unakubali. Yesu alikuwa ni Mungu katika mwili, hana mipaka na anachotaka katika anachotaka kufanya. Ana imani kamili na wale anaowaita, wana uwezo na utayari. Hata hivyo, jinsi watavyokuwa inategemea maamuzi yao ya ubinafsi na jitihada, juhudi zao. Yesu anakuja na kuita, nataka unifuate. Si hata sisi tunatoa ushuhuda. Nilisikia tukitoa ushuhuda, Robinson akatuambia tangu tulipoachana ameendelea, bado wako na Yesu, kwa sababu Yesu alimuita akamkubali, na baada ya kumkubali sasa wanapelekana na Yesu atafanya kazi ndani yake. Amen.
Amen.
Kwa hivyo Tunaambiwa nini hapo? Wote tumeitwa, lakini kila mtu kuna yale matokeo anatarajiwa. Hatufanani, hatutoshani, hatuna masomo ama elimu ama ujuzi unatoshana, lakini kila mtu ameitwa na ameitwa na kusudi afanye matokeo. Tunaambiwa kuna siku ya matokeo. Bwana asifiwe. Sasa tutaangalia kwa ufupi ule, kuna mambo manne. Kuna uelewa, kuna kushindwa, kuna uwajibikaji na uhakikisho. Hayo ndio tutaangalia, ya kwamba tulipoitwa kuna uelewa fulani ambao tulitarajiwa tuwe nao na tulikuwa nao. Siku ya leo kuna mtu hata ukimwambia habari za Yesu hataelewa, si ndio? Kuna watu wanaitwa nini? Akili pungua. Yuko hivyo. Ni wa Mungu huyo, ni wa Mungu, si ndio? Kwa hivyo sisi tutatoa ushuhuda kwa sababu kuna uelewa fulani tunao. Huu uelewa tunauona katika maisha ya hawa. Katika nilikupa Biblia washikwe. Hebu tuende katika Yohana wa kwanza tuone mtu fulani.
Yohana.
Yohana wa kwanza 40.
Akĩamba gũkora mũrũ wa nyina Simoni, akĩmwĩra atĩrĩ, "Tũrĩ kuona Mesia," narĩo rĩĩtwa rĩu rĩataũrwo nĩ atĩrĩ, Kristo. Akĩmũtwara kwĩ Jesũ. Nake Jesũ akĩmũrora akiuga atĩrĩ, "Wee tiwe Simoni mũrũ wa Jona, ũgũtuo Kefa," rĩu narĩo rĩataũrwo nĩ Petero, na noguo ihiga.
Tuthome na Gĩthweri.
Asha ni wega. Wakasikia Yohana akiita huyu mwana kondoo, na akaenda kwa ndugu yake, alafu akamleta, akamwambia yule tumekuwa tukingoja tumempata, na akapelekea yule mwingine. Somo ni nini hapo? Ama funzo ni ya kwamba tunapojua kile tunatafuta, tukikipata, tusiwe na nafasi ya shaka ama masuala mengi, hasa kuhusu umilele wetu. Kuna mambo tunapanga, lakini mambo ya muhimu zaidi ni umilele wetu. Hebu huo umilele wetu tujaribu kuhakikisha tunajua tumepata jawabu muhimu. Na yeye huyu tunaona funzo mzuri ya kwamba yeye alipopata hawa wawili, tamani ya moyo wao, ile walikuwa na tamani ikafika, basi hawakusita, mara moja wakaifuata. Hebu some sasa hiyo hapo hapo Yohana, tutakaa hapo, kwa hivyo usitoke. 42, 43 na 4
Siku ya pili yake alitaka kuondoka kwenda Galilaya, naye akamwona Filipo. Yesu akamwambia, "Nifuate." 44.
mpaka hapo. Ati nifuate, kuambua nifuate, naye akamfuata.
Tukiendelea tu na hiyo habari, tunasoma katika 46 kuendelea. Naye huyu ambaye anaitwa Filipo alikutana na Nathanaeli, akamwambia, tumempata yule tulikuwa tumeambiliwa, ametabiriwa. Huyo akauliza, kitu gani hicho kizuri kitatoka huko Nazareti? Nafikiri Nazareti ulikuwa mji mdogo hata haujulikani. Akamwambia, njoo uone. Na hapo ndipo akakutana na Yesu, na Yesu akamwambia, wewe Mwisraeli usiye na hila. Akashindwa, umenijuaje? Na hapo akamwambia, we njoo wewe, hata wakati wewe umeamini tu, umesikia, unashangaa nimekuona, lakini hata kabla Filipo akuone akuje kwako, nilikuwa nimekuona. Kama mambo yote Yesu anatangulia. Kwa hivyo tunajifunza hapo ya kwamba tunapopata kile tulichokuwa tukitarajia, tunajitahidi kwa kila hali. Tunapaswa kutangaza kile tunachoamini. Hakuna kitu, hakuna kitu, hakuna kitu kizuri kama hicho. Tuelewe hivyo ya kwamba kufuata Yesu hakuna kitu bora kulicho hicho. Sasa katika Luka 5:27 mpaka 28 nilikuwa nimetaja ni habari za Mathayo ambaye baadaye aliitwa Lawi. Alikutwa kazini, lakini Yesu alipomzungumzia akaelewa ya kwamba huyu ananizungumzia ana mamlaka zaidi ya serikali hii ya Rumi ambayo imeniajiri, na ana mamlaka katika maisha yangu, anajua bora kuniliko. Kwa hivyo yeye akamfuata. Tunaona ni kupata na kukubali ya kwamba ufalme wa Yesu unazidi chochote kingine katika sisi kumfuata Yesu. Kitu cha pili tunasoma sasa katika hayo, kwa ufupi tu, mambo ya ambayo tunapaswa kuona katika hawa ni ya kwamba kuna ushindi, na ushindi ambao mmoja tunaona ni katika Yohana, tunaona katika Yohana 11:8 na 16. Yohana 11:8 na 16 tunasoma habari za Tomaso. Ni wakati na tumesoma hiyo habari Yesu alipokuwa ya kwamba amepata habari za kifo cha Lazaro, akawaambia, akakaa zaidi, hakutoka mara moja, na baadaye akasema sasa twende tukamwamsha. Mtu wa mgonjwa unamwamsha kwa nini? Akasema hapana, amekufa. Na wanafunzi wakamwambia, we ukumbuki huko Uyahudi huko walitaka kukupiga mawe. Yesu akamwambia hapana, mradi umetembea katika masaa yako vizuri, hakuna madhara yoyote utapata. Tunamuona Tomaso akiwaambia katika huo mstari wa 18, basi twende tukakufe na Bwana. Yaani twende tukakufe na Bwana. Akawatia moyo. Kwa hivyo upande wa Tomaso tunaona ushindi.
Kwa sababu hawa wanaogopa, lakini anawatuliza. Na hiyo ndiyo huduma yetu. Hapa tunaweza tukakuwa watu 100, tunaweza tukakuwa watu 50, 20, 10. Lakini wengine wanaona ugumu wa jambo. Lakini katika Tomaso tunaona ule atawaambia hata twende na tukakufe, kama ni kufa tukufe na Bwana. Alijua Bwana hawezi akakufa ovyo, kwa sababu alimjua na yeye amesema wakati atakufa. Kwa hivyo tunaona ushindi hapo. Katika Yohana, muangalie kwa makaratasi yenu, Yohana 20:20 mpaka 23, tunaona Filipo. Katika hiyo habari ya Tomaso tunasema ya kwamba Bwana Mungu hawezi kukosea. Ama anapotuongoza njia, hatupasi kuwa na hofu ya matokeo. Tuna usalama bora zaidi. Mradi tunatembea na Bwana Mungu, tusiogope. Hivyo ndivyo Tomaso anawaambia ama na Yesu Kristo anaendelea na huduma yake. Wakakuja watu wa Yunani wakasema wanataka kumwona Yesu, na tunaambiwa ya kwamba hao waliokuja katika sikukuu walienda kwa Filipo wakaambia, tunataka kumwona huyu Yesu. Filipo na yeye akaenda kwa Andrea akamwambia kuna Wayunani hapo wanataka kumwona Yesu. Halafu hao wawili wakaenda kwa Yesu. Tunaona nini hapo? Utayari wa kuongoza watu kwa Yesu. Hilo ndilo fundisho ama funzo ya kwamba watu wanataka na wanahitaji kumwona Yesu. Wakija hapa, lakini siku ya leo ukifungua television yale wanaona si Yesu. Sijui kama mmeangalia mkaona hivyo, eh? Mtaona mhubiri anaongea na mtu ati yuko na pepo. Sijui mmeona TV hivyo. Wanaanza kuzungumza. Unaenda kanisani kuona mhubiri akiongea na pepo. Na hii pepo saa yote mhubiri anaongea na pepo. Wanaonyesha nini? Hebu tuwe wanafunzi wazuri wa Yesu. Ni mara ngapi Yesu aliongea na pepo? Aliongea mara kadhaa. Lakini sasa imekuwa hiyo ndiyo kivutio cha watu. Lazima utaona mtu amelala chini anajivingirisha, alafu mhubiri anakuja. Wewe unaitwa nani? Unataka nini? Mambo kama hayo. Na sarakasi nyingi tunaona. Si tumefungua TV mnaziona. Watu wataki hiyo. Watu wanataka Yesu, na hebu tuwaongoze kwa Yesu, na si tukua kama kanisa tuonyeshe watu Yesu. Si elimu, si filosofia, si hiyo sarakasi. Tuwaonyeshe watu Yesu. Na hao watu waliwapeleka hao Wayunani kwa Yesu. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa hapo tunafunzwa ya kwamba wanahitaji kumwona Yesu. Hebu iwe hiyo hapa kwa hili kanisa tuwe ni mambo ya Yesu. Watu wengine wanataka kutabiriwa. Washiko, wewe nasikiaga mkiwa na wadanu mnapenda kusoma Biblia. Mara ngapi Yesu aliandikwa akitabiria watu yale watapata? Eh? Ati wewe kuna mahali ulisikia Yesu akiambiwa wewe unasumbuliwa na mjomba wako? Aliambia mtu wewe tatizo lako ni hili, na akamaliza tatizo na mtu huyo.
Lakini siku ya leo nabii akisikika mahali, utabiri ukisikika habari mahali, unaona watu wanakimbia huko. Hapana, tumuone Yesu. Bwana asifiwe. Katika hayo pia tunaona hawa wanafunzi si ya kwamba walishinda tu, kuna sehemu walishindwa, kwa sababu tunapofuata Yesu tunakutana na majaribu mengine ambayo tungekutana kama tungekuwa kwa Yesu. Yaani imani yetu ndiyo inapimwa, na kama imani yetu inapimwa, lazima basi na sisi tuwe tumesimama vizuri vile inapaswa. Bwana asifiwe. Sasa tukiangalia katika Mathayo 26:8-10 na Yohana 12:4-7, tunaona wanafunzi tunaambiwa wakakasirika. Wako na Yesu, wamealikwa mahali, ni Yesu amealikwa anaenda na wanafunzi wake kwenye chakula. Sijui ilikuwa saa ngapi, lakini karamu imeandaliwa Yesu na bwana mmoja aliitwa Simeoni. Katika hiyo karamu si wamekaa sasa wanakula. Katika kula, mama mmoja akakuja, ametoka tu nje, akaenda kwa Yesu kwa miguu yake, akaanza kumimina manukato, mafuta ya gharama sana. Wanafunzi wakakasirika, akauliza, sasa mnakasirikia nini? Na katika wale tunaambiwa ni huyu Yuda Iskariote, yeye alikuwa mmoja wao wanakasirika. Lakini kwa kawaida tunaambiwa kwa jumla wanafunzi, hatuambiwi Yuda ndiye alikasirika. Walikasirika wakasema hii pesa inapotezwa. Manukato kama haya ya pesa mingi, mbona mtu amwagiliwe miguu iliko na vumbi? Yesu akasema huyu mama achaneni naye, amefanya kitu kizuri. Kwa hivyo kunafundishwa nini? Tunafundishwa ya kwamba chochote tunamfanyia Yesu kinampendeza. Chochote tunamfanyia Yesu kinampendeza, na baadaye kuna malipo. Lakini sisi wengine naona jina kwa Kiswahili kunaitwa ubahili. Ubahili kwa Kikuyu ni, kuna neno kwa Kikuyu kare. Yaani sisi hatutaki kutoa, lakini tukiona mtu akitoa tunakasirika, si ndio? Wakati kuna kazi inafanywa, si tunaambiwa tutoe kwa moyo. Kuna mtu atatoa kitu, lakini ataka kusema nani alitoa? Sijui sasa hiyo kutoa hiyo tu siangefanya, si ndio? Tunaambiwa hiyo tuachane nayo. Kwa hivyo wanafunzi walianguka mtihani hapo wakiwa na Yesu. Kwa hivyo hiyo tunaambiwa tuwe wakarimu, na tukiona kitu kizuri cha kufanya tufanye bila kuangalia nani anaangalia, nani anaona, nani anasema nini. Amen. Hapa kitu cha pili tunaona mtu akianguka ni katika Yohana. Hawa wanafunzi mmoja wao akianguka anaitwa Tomaso, 20, 24, 25, ya kwamba Yesu amekufa na wanafunzi kuna mahali wako, na mahali wako Yesu anawatokea, alafu anawahudumia, anaondoka. Tomaso hayuko, hatuambii alikuwa wapi. Anakutana nao, wanawaambia Yesu amefufuka, tumemuona.
Anasema hapana, mimi hiki kidole changu kiguze mikono yake, eh? Mahali aliwekwa misumari, ile alama imebaki kidole changu, na mkono wangu uguze ubavu wake. Ilijulikana ya kwamba alisulubiwa. Asema lazima. Sasa swali ni hili, Yesu Kristo ndiye alikuwa amesema atafufuka, si ati alikufa na wakasahau, ni watu wanasema amefufuka. Yeye mwenyewe alikuwa amesema atafufuka. Tomaso si ni mfuasi wa Yesu ambaye alikuwa awe na uelewa huyu Yesu ni nani, lakini inaonekana hakuwa na uelewa huo, kwa sababu kama angekuwa na huo uelewa, aliposikia Yesu amefufuka akasema, he, ati alikuwako, yuko aje, alisema nini? Hataki hiyo yote, si ndio? Amesema lazima nione. Ina maana si shaka, ina maana hakuwa ameamini Yesu atafufuka. Alifuatana tu na wengine, lakini inaonekana hakuamini, kwa sababu kama aliamini Yesu atafufuka, akisikia amefufuka atakubali. Alikakataa. Kwa hivyo hapo Tomaso akaanguka mtihani, kwa sababu Yesu ndiye alitoa ahadi ya kwamba atafufuka. Kwa hivyo hata unashindwa basi, hata unashangaa, kwani huyu Tomaso aliamini nini kuhusu Yesu? Ya tatu, tunaona mitume 7 kati ya 11, iko Yohana 21:2 na 3. Tunaambiwa mitume 7 kuna Simoni Petro, Tomaso, Nathanieli, Simoni Petro, Tomaso, Nathanieli, Yakobo na Yohana wa Zebedayo na wanafunzi wengine wawili. Watu 7 wako mahali pamoja. Sijui anazungumza nini, lakini mara Petro anasema mimi naenda baharini kuvua samaki. Wengine wanasema hata sisi tunaenda na wewe, lakini tunaambiwa usiku huo hawakupata kitu. Sasa funzo ni hili: ahadi. Tunapaswa kuchukua ahadi yetu kwa Mungu kibinafsi na kupinga maamuzi ya watu wengine, si ndio? Si ati tukiwa hapa kanisani washiko waseme nimeenda mahali fulani. Wengine tunasema nituthie. Hapana, twende. Sema twende. Hata kwa sababu alisema hata sisi tunakuja na wewe. Kwa nini? Ni wapi Yesu Kristo aliwaambia wakavue samaki? Baada ya kuacha samaki, kuna mahali popote tumeona akiwaambia wavue samaki? Isipokuwa wakati alisema ile avuliwe samaki moja ambaye amebeba pesa. Kuna mahali walivua samaki hiyo miaka 3? Hakuna. Lakini sasa wanaona kurudi. Tunaambiwa nini hapo? Ya kwamba tunapaswa kupinga tabia za kufuata. Hapa kwa Kiswahili niliona mikumbo. Mikumbo mnajua ni nini? Nyinyi wa Kikuyu. Kwa Kiingereza nilikuwa nasema, si unaona kondoo moja akienda hivi wengine wanafuata. Hiyo ni akili ya kondoo, ndio nilikuwa nataka kusema. Tuache kuwa na akili ya kondoo. Ati kondoo moja. Nilisikia mtu mmoja alichukua kijiti. Sasa akaweka mahali.
Akafanya kondoo wapitie hapo. Si wa kwanza akija aliruka, wa pili akaruka akatoa kijiti. Sasa watatu kuangalia vile wanaruka, alikuwa akifika hapo naye anafanya nini? Anaruka, lakini kijiti hakiko. Hivyo ndivyo kondoo wako, ya kwamba tuache kuwa na akili za kondoo, eh? Afadhali tuwe na akili ya mbuzi. Ukiona huyu anaenda huku na wewe unaenda huku, ukiona hamkubaliani, kwa sababu Biblia inasema wawili hawezi wakaenda pamoja isipokuwa wamekubaliana, si ndio? Hawa walisema tunakufuata, mnamfuata kwa nini? Na Yesu alikuwa amesema mumungojee. Sasa hapo wanafunzi hao saba wakaanguka, lakini kulikuwa na wengine wanne hawajulikani mahali waliko. Yaani ni kama si tunakuja kanisani, ukikaa hapa unakuta wadana hayuko na hujui kule yuko, hata hajatuma neno. Hivyo ndivyo ilikuwa. Tafadhali, tafadhali, tukiwa kanisani, hebu tuchukue hili kama jukumu muhimu, kama kongamano la muhimu sana, ya kwamba ukiona mwenzako hayuko unataka kujua kwa nini. Na wewe ambao hautakuwako, tuma habari, si ndio? Piga mahali simu waambie, hata kama si simu, enda uambie kesho unaenda kanisa, mi sitaweza kwenda kwa sababu hii. Enda uwaambie, si ndio? Hata wakiomba wanakuombea. Lakini sasa ukiwa haujulikani mahali hauko, sababu ile hauko, si hata watu watachoka na wewe, watasema huyo ukuja wakati ameamua kuja, hatujui kama atakuja ama hatakuja. Ndivyo walikuwa hivyo. Sasa tukimalizia hayo, kuna mtu mmoja ningetaka tuangalie katika hao saba ambaye alifanya mambo ya ajabu tofauti kabisa na wengine. Hata mambo yake ni ya kutiza, lakini pia ni somo mzuri kwetu tuweze kujihoji kibinafsi. Kuna mtu mmoja anaitwa Yuda Iskariote. Tukisoma katika Yohana 26:64 mpaka 71, Luka 22:47 mpaka 40 na Mathayo 27:3 mpaka 5. Kuna wakati Yesu alitoa fundisho ambalo lilikuwa ngumu sana. Akasema yeye ni mkate wa uzima. Akasema mwili wake ni chakula, damu yake ni kinywaji. Na hakuna uzima bila kula mwili wake, kunywa damu yake. Wengi tunaambiwa akapata hilo fundisho ni ngumu zaidi. Lakini kwangu nasema lilikuwa sio ngumu, kwa sababu ukisikia kitu umeambiwa na huelewi ama ni ngumu, utauliza itakuwaje, si ndio? Si hata tukiwa shule ndio tunafanya. Kwa sababu mwalimu atakuambia kitu usikie wewe huelewi kabisa. Ama hata kama tuseme ni hesabu inafanywa, atafanya wewe uone huelewi ama kitu huelewi. Unafanya nini? Unainua mkono, si ndio? Nauliza hapo, mimi sielewi. Unaelezwa. Tunakuwa wengi wakasema, huyu amezidi. Wakasahau yote ambayo amefanya, wakamwacha. Na hapo ndipo Yesu akauliza, hata nyinyi mmebaki mtaniacha? Na hapo ndipo tuende wapi? Wewe una maneno ya uzima wa milele. Lakini Yesu hakutosheleka na hayo, akaanza akawaambia, Akasema kwamba kuna wale wasioamini hata kama wako kanisani, ya kwamba wanamfuata Yesu lakini hawaamini. Wanafuata Yesu lakini hawafanyi nini? Hawaamini. Na si ajabu hata katika makanisa yetu, eh? Kuna watu wanakuja na Biblia, ana kitabu cha nyimbo, anaimba vizuri, anatoa ushuhuda, lakini ushuhuda wake ni yule alisikia na mtu mwingine. Umesikia mtu akitoa ushuhuda, anatoa tu kama vile mwingine alitoa, eh? Kuma rĩrĩa twĩrĩgaine niĩ ndĩrĩ oho nini nini, unasikia huyu ametoa ushuhuda tu kama wa fulani. Kwa nini? Na ushuhuda ni ile kazi Yesu amefanya ndani yako, amefanya pamoja na wewe, si ndio? Lakini hata kanisani siku ya leo kuna waamini, wafuasi ambao si waamini, hawaamini, lakini wanataka waonyeshane kwenye kijiji chao, mahali wanaishi, ati hao watu pia ni watu wazuri, ni watu wanaenda kanisa, lakini hawaamini. Yesu akasema hata kati yenu ni watu wako hapo wamekataa na yeye, lakini anasema hata kati yenu kuna watu waamini. Na Petro amesema hakuna njia. Na Yuda yuko wapi? Si yuko hapo? Hajihoji. Tunafundishwa nini? Ama tunaona Yuda anasikiliza haya yote. Muda mfupi kabla, Petro alikuwa ametoa taarifa ya pamoja ya uaminifu na uadilifu halisi kwa niaba yao aliposema, Bwana, twende wapi? Kwa nani? Wewe unayo maneno ya uzima. Nasi tumesadiki tena tumejua ya kuwa wewe ndiwe mtakatifu wa Mungu. Hii inadai tujihoji kwa kina. Maya mambo yote tunafuata kwa kina, na tuwe dhamiri yetu iwe safi. Hiyo ndio tunaambiwa. Sasa tunaona baadaye usaliti wake. Si tumesoma Luka 27:47 na 8. Vile alisema yule nitabusu ni yeye. Akaenda kwa umati, ameongoza umati, akaenda akaacha umati, akakaribia Yesu. Si mtu akibusu huwa anaonyesha anafanya nini? Amenyosha mikono kumkumbatia, ambusu. Yesu akamuuliza, kwa busu unasaliti mwana wa Adamu? Hiyo ni nafasi ya pili tunaona ya Yuda, eh? Kwa sababu hapo ya kwanza Yesu alisema niliwachagua 12 na mmoja wao ni shetani, mmoja wenu ni shetani. Wewe fikiri mko wa 12, si huyo ambaye ni shetani anajijua, eh? Na kama Yesu anakuambia wewe ni shetani, na kwa kweli wewe si shetani, si kuna shetani, ni ya kwamba umemruhusu shetani awe ndiye anakuongoza. Bado nafasi ya kuambia Yesu, Yesu nataka kuokoka sasa, nataka kukuamini sasa, ni nafasi amepewa, si ndio? Hachukui nafasi hii. Ya pili anaambiwa usaliti, hata hiyo hachukui nafasi ya kusema Bwana nisamehe, nimekosea. Amekataa. Sasa tuangalie Yesu, si anaongea na Yuda, eh?
Mbaya yote, si ndio? Hata kama ingekuwa hapa ingekuwa tumempiga kabisa, tukipiga makofi tukimtoa kwa kanisa, si ndio? Lakini Yesu hana hiyo. Katika Yesu hatuoni uhasama, hatuoni akiwa na ubaya, hatuoni lawama, hatuoni kukosoa, hatuoni akimshutumu, hatuoni akimfukuza. Yesu anajaribu kuzungumza na yeye, eh? Lakini Yuda anajibu. Mara ya kwanza alijibu alipoambiwa mmoja wao ni shetani, si alinyamaza? Hata hapa ananyamaza, haambii Yesu kitu. Lakini katika Mathayo 27:3-5 tunaona kitu kinaitwa majuto. Wanasema majuto ni nini? Eh? Mjukuu. Majuto ni mjukuu, huja baadaye. Baadaye anaona kweli nimekosea. Si anachukua mbio, anaenda anapiga mbio, anaenda kurudisha pesa zile vipande 30 vya fedha. Anasema huyu mtu niliwaletea huyu mtu hana makosa, pesa yenu ndio hii. Anaenda kwa makuhani wakuu na wazee wa hekalu, anaenda kuwarudishia pesa. Wanamwambia kazi si ndio ulifanya, sasa ni juu yako. Akachukua hiyo pesa akaiangusha huko, akaenda, akatoka, akaenda akafanya nini? Akajinyonga. Hiyo pia ilikuwa nafasi, akiona amekataliwa na hao makuhani. Yesu alikuwa amesema hakuna wangu ambaye nimemtupa. Angerudi kwa Yesu, alikuwa na nafasi, amekataa. Hiyo tukimalizia tunaona nini? Tunaona ya kwamba huyu kila sehemu alikuwa anachukua hatua ambayo haifai. Yesu akiongea kuhusu shetani katikati ya 12, yeye amenyamaza na anajijua. Yesu akiongea na yeye anamuuliza, busu, kwa nini unisaliti? Yeye hajibu. Akirudisha pesa, angejua kuna mmoja ambaye haachilii wake, ambaye kila ana nafasi, akakataa. Sasa kwa kumalizia, tunaona majukumu ambayo tumepewa, na majukumu yako katika Mathayo 28:17 20, ya pili Marko 16:14 18, ya tatu Luka 24:46 mpaka 49. Kulingana na vile niliona, kuna majukumu ambayo yalipewa wanafunzi. Sisi ni wanafunzi wa Yesu, ndio. Ingine akapewa mitume. Mitume walipewa na wakafanya yao, lakini waliambiwa. Kwa hivyo wanafunzi, Yesu anawaambia ya kwamba amepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Kwa hivyo ni waende wafanye wengine wanafunzi, wakiwabatiza wanafunzi kwa mataifa yote, wakiwabatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na kufundisha Wafundishe kushika yote Yesu amewaambia. Mitume wakapewa mamlaka, wakaambiwa hizi ishara zitawafuata, na kanisa kwa jumla wakaambiwa hivyo hivyo, kuhubiri toba na kuwabatiza. Basi hapo tukimalizia, tunaona nini? Ya kwamba Yesu kazi yake alimaliza, na alimaliza vizuri. Na alipomaliza aliachia wale 11, baadaye si waliongeza mwingine wakakuwa 12. Alafu pia aliwaachia wanafunzi. Wanafunzi walikuwa zaidi, kwa sababu yoyote ambaye amekubali Injili ni mwanafunzi. Kwa hivyo hiyo ndiyo jukumu ambayo tumeachiwa. Na katika hayo yote ametuhakikishia kitu kimoja, atakuwa pamoja nasi mpaka mwisho wa dahari. Mwisho wa dahari ni mwisho wa siku. Dahari ni siku. Ya kwamba mpaka mwisho wa siku yangu atakuwa pamoja na mimi. Wewe mpaka siku yako ya mwisho atakuwa pamoja na wewe. Jukumu ni lako, fanya lile ambalo unaweza. Fanya bidii kabisa ya kwamba kazi yako itakubalika. Sababu tunaambiwa kuna wengine kazi zao hazitakubalika. Hawa wanafunzi tunaona kila mtu kazi yake vile alifanya, mahali aliteleza. Si wanasema kuteleza si kuanguka, kwa sababu hata baada ya kukosea hawakumkana Yesu. Lakini katika Yuda Iskariote tunaona si kuteleza tu, aliteleza akaanguka, kwa sababu hata akipewa nafasi alikataa kumrudia Yesu. Hebu katika hayo tujifundishe. Mimi mwenyewe katika nafsi yangu, mimi mwenyewe katika moyo wangu, katika dhamiri yangu, nijitahidi kuweka dhamiri safi mbele ya Mungu, nikifanya kazi ile niko nayo kwa bidii yote, furaha yote na uchangamfu wote. Amen.
Amen.
Yehova Bwana Mungu wetu.
Amen.